Inashinda dhambi
Au masokoni, dhambi haiogopi.
naua dhambi.
Wateja au wamedata, dhambi haiogopi.
Ndugu yangu mpendwa, ni jioni njema ambayo Yesu Kristo wa Nazareti ameifanya kuwa njema mahali hapa.
Kama wanaopenda
Unakaribishwa kwa ajili ya kusikia neno la Bwana. Unakaribishwa ukiendelea wewe ndugu yangu kuuza, kununua Bwana mahali hapa sokoni. Unakaribishwa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu jioni hii njema ya leo. Wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo mbalimbali, una mizigo ambayo isiyoweza kubebeka, lakini Yesu wa Nazareti yuko mahali hapa. Yehova yuko mahali hapa. Yehova yuko mahali hapa. Unaalikwa kaka, dada, mama, baba, babu, shangazi, mjomba, unaalikwa mahali hapa katika jina lako Yesu Kristo.
Sifa. Kifo cha kufa mapaka. Asante.
Yesu yuko mahali hapa kukuhudumia.
Asante mtumishi. Asante mtumishi.
Yes.
Asante mtumishi.
Yes.
Asante mtumishi.
Yes.
Mtumishi wa Bwana.
Naam, karibu sana.
Mtumishi wa Bwana.
Yes.
Dhambi inaua.
Dhambi inaua.
Basi
Na dhambi ni mbaya sana.
dhambi ni mbaya.
Ina tabia ya kukufanikisha kwa muda mfupi.
Dhambi ina tabia moja.
Ndio?
Naomba basi utoe huo wimbo. Watu wako tayari kusikiliza.
Yes.
Watu wako tayari kusikiliza.
Yes.
Dhambi ina tabia moja.
Ndio?
Tabia ya dhambi ni kumfanya mtu aonekane ni mjanja mbele za watu wengine.
Ndio. Yes kabisa.
Inamwandaa mtu aonekane ni wa kisasa, aonekane ni bora, lakini
Ndio? Ndio. Yes. Ndio.
mlio wake wakati wa kufariki usikike zaidi.
Aha. Ndio. Ndio.
Unashangaa paa kama vile chura katikati ya barabara.
Pa. Mhm.
Uzanipo kuna amani, ndipo uharibifu uwajiapo.
Ndio. Yes kabisa.
Anapojiona kwamba sasa ndo nimefika, kumbe ndo wakati wa uangamizi wake.
Yuko anajiona kwamba yuko salama. Ndio.
Mtumishi wa Mungu, tufungulie kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 6, tusomee mstari wa 25.
Yes, Warumi sura ya 6. Yes. Warumi sura ya 6.
Mstari wa 23 anzia pale.
Okay. Warumi sura ile ya 6.
Maandiko yanasemaje?
Okay, Warumi sura ya 6 mstari
Anzia mstari wa 23.
23.
Inasemaje?
Mstari wa 23, ndugu mpendwa, nitasoma katika jina la Yesu.
Soma katika jina la Yesu.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni fedha.
Hapana, ni mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni magari.
Hapana, ni mauti.
Hajasikia vizuri. Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Aha.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka lipitalo majina yote, neno lako tunaliachia jioni ya leo kwa ajili ya mama, baba, kaka mmoja huyu ambao umemwandaa jioni ya leo aweze kusikia kusudi lako ambalo Bwana umeliandaa kwa ajili yake.
Yes. Kwa damu yako Yesu Kristo, katika jina lako Yehova, uketie mahali pa juu, neno hili kwa watu wako. Tunahitaji uwezo wako, tunahitaji nguvu yako. Kwa damu yako Yesu Kristo, ni wewe Jehova, ni wewe Bwana.
Asante Bwana kwa sababu imekupendeza jioni ya leo tuweze kusimama mahali hapa.
Kwa damu yako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ni jioni njema kwa ajili ya watu wako mahali hapa ukahudumie.
Asante Mwokozi, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Biblia Takatifu inatuambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Yes. Ndio.
Na maandiko yanatuambia kwamba historia ya mwanadamu, wakati mwanadamu anaumbwa, maandiko yanatuambia mwanadamu aliumbwa akiwa kamili, akiwa hana kosa lolote, akiwa amekamilika.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa. Akiwa hana kosa lolote. Ndio.
Na maandiko yanatuambia wakati Adamu na Hawa wameumbwa, walipokuwa wamewekwa katika bustani ya Eden, Mungu alikuwa akiwatembelea, Mungu alikuwa akizungumza nao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Muda wa saa 9.
Tena kila siku anaenda na mwita Adamu, wanaongea, wanafurahi na Mungu, wanafurahi, wanacheka na Mungu.
Muda wa saa 9. Yes.
Lakini mara baada ya anguko, mara baada ya dhambi kuingia, maandiko yananiambia ya kwamba wakati Mungu alipotembelea kama kawaida alivyokuwa amezoea kuwatembelea wanadamu, maandiko yananiambia ya kwamba alipofika tu mwanadamu aliposikia sauti, maandiko yanasema ya kwamba alikimbia akaenda akajificha.
Yes. Yes. Ndio. Ehe. Kama kawaida saa 9 ile alasiri mchana. Yes. Ehe. Sauti ile. Ehe, yanasemaje? Ndio. Ndio.
Alipojificha, Mungu akamwambia, Adamu, uko wapi?
Alipojificha. Adamu, uko wapi?
Anasema nalisikia sauti,
Ehe.
Mungu akamwambia, nani amekwambia uko uchi?
Nani aliyekwambia uchi?
Nani?
Adamu.
Hebu sikiliza hizo swali.
Yes.
Nani aliyekwambia uko uchi? Dhambi madhara yake, unapotenda dhambi katika ulimwengu wa roho, unawezekana unaonekana umevaa nguo, lakini katika ulimwengu wa roho uko uchi, unatembea uchi wa mnyama, kwa sababu dhambi kazi yake ni aibu.
Ndio. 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 Uko uchi. Yes, tuhudumie Yesu Kristo. Ndio.
Dhambi kazi yake ni kumwacha mtu katika aibu, na ndiyo maana utaona unaonekana kweli umependeza, na tufedha benki tupo, na kwenye mfuko fedha zipo, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni maskini, wewe ni uchi na ni mtupu kwa sababu ya dhambi.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa. Yes, fedha nyingi unazo. Yes. Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa. Tena umeoza.
Maandiko yanatuambia kwamba Adamu alikimbia akajificha kwa sababu yuko uchi, na Mungu akamwambia, nani aliyekwambia uko uchi?
Yes. Akajificha. Ndio. Aliyekwambia uko uchi ni nani?
Umekula wewe tunda?
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Akaambiwa umekula wewe tunda.
Umekula wewe tunda?
Badala ya mwanadamu kutubu, badala ya mwanadamu kugeuka na kusema Mungu nilikula tunda, kama wanadamu walivyo na visingizio, tunapoongea jioni ya leo habari ya dhambi yako, badala ya kuona hatia, utaanza kusingizia baba, utaanza kusingizia mke wangu, utaanza kusingizia baba au mama au nani.
Ehe, tuambie. Yes. Ehe. Jioni njema leo. Yes. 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 Mama. Ehe. Yes.
Ndivyo wanadamu walivyo.
Au mjomba. Ehe.
Sasa Adamu akaanza kusema ni huyu mke wangu aliyenipa, huyu mke wangu aliyenipa ndiye aliyeniletea tunda, akaleta tunda nikala.
Ndio. Akamzingishia mke wake. Huyu. Ehe. Ndio.
Kwa hiyo sio mimi, ni mke wangu.
Ehe. Akamzingishia.
Akamsingizia ya kwamba sio mimi, ni mke wangu.
Ndio. Sio mimi, ni mke wangu.
Angelitubu pale, Mungu alingemsamehe.
Ehe. Ni kabisa kabisa.
Kama ambavyo watu nakwambia jioni ya leo, utakapogeuka na kuacha uzinzi, na kuacha ulevi, na kuacha ukahaba, na kuacha mitaala, ukatubu leo, Mungu atakusamehe, kwa sababu Mungu yupo kukusamehe wewe.
Ehe. Yes. Na kuacha uzinzi, ulevi, ukahaba, mitaala, ukatubu leo. Yes. Na Yesu Kristo yuko mahali hapa. Yes.
Yesu amesema yuko tayari kusamehe wenye dhambi, lakini ukijidai, ukafanya kiburi, ukasema sio mimi, ukajifanya uoni, ukachukia uoni, nataka nikwambie dhambi yako itakukalia, na siku nakufa utajikuta jehanamu, kwa sababu umekaidi.
Yes. Ndio. Kusamehe wenye dhambi. Lakini ukijidai, ehe. Eh. Amen. Ehe. Ndio. Kabisa. Yes. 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 Kabisa. Yes.
Sikiliza mtumishi, akasema hivi, ngoja turuke twende kwenye wakati.
Ehe, ndio mtumishi tuambie. Ehe, akatuambiaje? Ehe.
Mungu akamwambia Adamu, kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukutii sauti ya Bwana Mungu wako, ukutii sauti yangu, sasa sikiliza, utakula kwa jasho, michongome itakuchoma, utatoa jasho katika kula, kwa sababu kunisikiliza, ukamsikiliza mke wako.
Adamu. Ndio. Na haukutii sauti ya Bwana. Haukutii sauti yangu. Ehe. Utakula kwa jasho. Ndio. Ndio. Ehe. Eh.
Mungu anasema jioni ya leo, lakini unamsikiliza rafiki yako anakuambia usiokoke, unamsikiliza baba yako anakuambia usiokoke, unamsikiliza kiongozi wako anakuambia usiokoke.
Jioni njema leo. Ehe. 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 Ndio. Ndio.
Bwana anasema hivi, kwa sababu umesikia sauti ya baba yako, sauti ya mume wako, sauti ya kiongozi wako, kwa sababu umesikia, utakapokufa atakwambia kwamba sehemu yako ni kuzimu, sehemu yako katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, kwa sababu hukutii sauti ya Bwana Mungu wako.
Bwana anasemaje? Yes. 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 Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. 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 La moto. Ndio. Sauti ya Mungu. Yes.
Sema amen.
Amen.
Mwanadamu anapotenda dhambi, kawaida ya mwanadamu huwa anakimbia.
Ndio. Kabisa.
Badala ya kutubu na kugeuka, anakimbia, hataki badiliko.
Ndio. Anakimbia. Hataki mabadiliko.
Leo tumekuja jioni ya leo, tumekuja kukwambia kwamba mshahara wa dhambi sio fedha, mshahara wa dhambi sio magari, mshahara wa dhambi sio manyumba, mshahara wa dhambi ni kama vile ambavyo unaona mnachakalika kuuza biashara ili upate fedha, ndivyo dhambi ilivyo.
Leo Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Ndio. Ni mauti. Ndio. Ni mauti. Ndio. Ni mauti. Yes. Yes, kama jinsi ambavyo unavyouza biashara. Yes. Ndio.
Unapochakalika kuipata, mshahara wake ni mauti.
Ndio. Ni mauti. Ndio.
Unapochakalika, ujue mshahara wake ni mauti, tena ya mauti ya kutengana na Bwana milele.
Ndio. Mshahara wake ni mauti. Yes. Kabisa kabisa. Yes.
Mtumishi wa Bwana, tufungulie kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20.
Ndio mtumishi. Yes. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20.
Wa Yohana sura ya 20. Ndiyo.
Sura ya 20 mstari wa ngapi?
Anzia mstari wa 11.
Mstari ule wa 11. Nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo.
Soma kwa msaada wa Yesu Kristo.
Kisha nikaona kiti cha enzi.
Ukaona nini?
Kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu Na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Kikubwa, cheupe, Nchi zikafanya nini? Zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana tena.
Hapakuonekana. Yes. 12.
Endelea, endelea.
Nikaona wafu wakubwa wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine
Endelea, endelea. Wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine.
kikafunguliwa.
Tulia hapo.
Yes.
Biblia inasema vitabu vikafunguliwa, alafu na kitabu kingine Okay, kumbe kuna vitabu vingi na kuna kitabu kimoja.
Ndio. kikafunguliwa. Ndio.
Leo tunakwenda kukupa siri.
Yes.
Kwa nini njia inayoenda kuzimu ina watu wengi?
Ndio.
Na pia ina vitabu vingi vinavyorekodi matendo ya kila siku.
Yes. Ndio.
Kila siku na Siku ya leo imerekodiwa.
Yes. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Ndio. Ndio.
Ulichokifanya kimerekodiwa.
Ndio.
Utakachokifanya usiku kimerekodiwa.
Ndio.
Utakachokifanya kesho kitarekodiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kuna vitabu vingi.
Ndio.
Sababu wanaoenda kuzimu ni wengi.
Ndio kabisa.
Wanaoenda jehanamu ya moto ni wengi.
Ndio.
Hii njia wachache wanaopita.
Kabisa. Ndio, na ndio maana Yesu yuko mahali hapa.
Kwa sababu ni njia ambayo unajikana mwenyewe.
Yes.
Unajitwika msalaba.
Ndio.
Unakubali kudharaulika.
Kabisa. Ndio.
Kuonekana si kitu.
Kuonekana haufai.
Kuonekana haufai.
Unadharaulika.
Kuonekana huna akili.
Ndio.
Kama wanaohubiri injili leo.
Ndio.
Wanaonekana wana akili.
Kabisa kabisa.
Wamepungukiwa na akili.
Ndio.
Wenye akili wametulia.
Wamekosa kazi.
Wana fedha zao.
Ndio.
Ndivyo ilivyo.
Kabisa.
Hii njia ni ngumu.
Ngumu sana.
Sema amen.
Amen.
Inasema vitabu vikafunguliwa.
Vitabu vikafunguliwa.
Kitabu kingine kikafunguliwa.
Na kitabu kingine kikafunguliwa.
Endelea.
Ehe. Anasema ile 12.
Inasemaje?
Anasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho,
Nikawaona wafu wakubwa Aha, wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima.
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, Na
Okay, kitabu cha uzima ni kimoja. Ehe.
Ndio.
Na
Na hao wafu wakahukumiwa vile vitabu,
wafu wakahukumiwa wakahukumiwa vile vitabu,
ndio wakahukumiwa.
Wakahukumiwa.
Nitarudia pale, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao.
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao.
Yao. Yes.
Mwisho wa kunukuu.
Ndio.
Maandiko yananiambia wafu wakahukumiwa, wakubwa kwa wadogo.
Kabisa. Ndio. Wakubwa kwa wadogo.
Wewe unayenisikiliza, unafikiri walihukumiwa wakubwa tu?
Ndio. Hapana.
Biblia inasema walihukumiwa wakubwa kwa wadogo, wenye dini na wasio na dini.
Wakubwa kwa wadogo, Ndio.
Wengine walijifanya wana dini.
Yes.
Biblia haijaniambia ya kwamba wakahukumiwa TAG peke yake, wakahukumiwa EGT peke yake, wakahukumiwa Katoliki peke yake, wakahukumiwa Waislamu peke yake.
Ndio. Hapana. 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 Hapana.
Wafu wakafanya nini?
Wakahukumiwa wadogo.
Wakubwa kwa Hakuna dini iliyotajwa.
Yes.
Hakuna dini iliyotajwa, bali watu walihukumiwa.
Hakuna dhehebu, Ndio.
Wakubwa kwa wadogo.
Ndio.
Hautaenda na dini yako.
Hapana.
Hautaenda na dhehebu lako, Wala hautaulizwa ulikuwa unasali wapi.
Ni wewe mwenyewe. Ndio.
Hautaulizwa ulikuwa unaamini nini.
Hautaulizwa.
Utakachoulizwa, je, ulimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake?
Utakachoulizwa, Ndio. Yes.
Na ukatembea kulingana na njia zake.
Yes.
Na ukatembea kulingana na kusudi lake.
Kabisa kabisa.
Ukatembea kama alivyosema.
Kabisa.
Lakini utasema nilienda na dini yangu.
Ehe.
Pamoja na dini yako wewe ni mzinzi.
Ndio. Ehe.
Pamoja na dini yako unalewa pombe.
Ndio.
Pamoja na dini yako wewe ni kahaba.
Kabisa.
Pamoja na dini yako na sigara unavuta.
Ndio.
Pamoja na dini yako ugoro unavuta.
Ndio.
Na mbingu nategemea kuingia.
Ndio.
Hakuna mbingu ya staili kama hiyo.
Ndio.
Mbingu wanaingia waliojikana, waliokubali kuacha dhambi, wakakubali kuacha dhambi, wakakubali kuacha dhambi, wakalingana na kumtenda Yesu, kutembea katika njia zake.
Yes. Yes. Ndio. Waliokubali kumpokea Yesu Kristo, Yes.
Hao ndio watu katika kitabu cha uzima, walioandikwa katika kitabu cha uzima.
Hallelujah. Yes. Kitabu cha uzima.
Lakini vitabu vingine viliandika.
Ndio. Ndio.
Nikwambie matendo yaliyoandikwa.
Yes, tuambie tuweze kupona.
Wakati unaingia guest, unaingia guest na boyfriend wako.
Yes. Ndio, ile appointment ya kwenda guest.
Wakati unaingia guest, yuko malaika nyuma yako, anachukua taarifa, anasema dada fulani ameingia guest na mwanaume.
Yes. Kabisa. Ehe. Yes.
Taarifa inaandikwa, wewe hata ujui, na picha inarekodiwa.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Kule mbinguni utasema sio mimi, lakini sikiliza, Video itaonyeshwa, siri zitagundulika, uliokuwa unayafanya yatakuwa wazi, hautajificha, hautajificha, hautajificha.
Ehe. Utasema Photocopy. Yes. Ndio. Chochote chochote kitaonekana dhahiri, macho kwa macho, huwezi kujificha.
Wafu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao.
Ndio, sawasawa na matendo yao, popote ulipokuwa unajificha.
Hata kama ulikuwa unajificha, hata mume wako ajui, unaenda unaona mwanaume mwingine tena usiku wa manane, dada unajiuza, kaka unanunua.
Ndio, unakwenda usiku kwa usiku. Yes, yes, yes.
Nataka nikwambie, siri zitawekwa wazi, kila kitu kitagundulika, kila kitu kitawekwa wazi.
Ehe, tuambie. Yes, yes, ndio kitaonekana dhahiri.
Maandiko yananiambia katika kitabu cha Danieli sura ya 12, Danieli sura ya 12, maandiko yananiambia, mtumishi, unaweza kusoma.
Maandiko yanasemaje? Danieli sura ya 12. Ndio.